Anauliza tu labda ni rekodi hakuna tabu.
Tuko katika baraza ya Mnazi Mmoja. Hii ni baraza ambayo huwa twakusanyika vijana kwa wazee kwa ajili ya kuja kujipumbaza na kupanga mambo mbalimbali, mambo ambayo yatakuwa ni yenye kujenga dini yetu na kujenga pia mujtamai wetu. Na muasisi wa baraza hii ni mzee wetu Sheikh Muhammad bin Rashid bin Qasim Al-Mazrui. Huyu ndio muasisi wa baraza hii, na baraza hii hivi sasa iko kwa muda wa miaka 12. Je, hapa ulianza lini?
Na miaka 12.
Na je, wajisikia vipi kuhusu upishi huu wa kahawa?
Nzuri, najipatia riziki yangu ya halali.
Kuna wasaidizi katika wenye kuendeleza?
Wako marafiki zangu nisaidia wawili. Wako marafiki zangu nisaidia wawili.
Na pia napenda niwakumbushe ya kwamba ile kahawa ambayo tunayoinwa katika baadhi ya harusi mbalimbali, tujue ya kuwa mmoja katika anayetengeneza kahawa kama ile ni mzee wetu Sheikh Muhammad Rashid, na yeye haswa ndiye anayetuboroshea baraza hii kwa upande wa mapochopocho. Anatuandalia mapochopocho mbalimbali. Hapa tuko na kahawa, tuko na chai ya maziwa ya tangawizi mzito ambayo kwamba siwezi kukusifia isipokuwa tu ikiwa wataka sifa yake haswa ni wewe uhudhurie kwenye baraza kama hii na uje ujionee mwenyewe. Hali kadhalika kuna mapochopocho mbalimbali, donasi, labania, vishete vya njugu, katlesi na mahjumati mengine ambayo yapatikana katika baraza yetu kama hii. Mbali na hayo, tuko na ustadhi wetu ambaye kwamba ni Ustadh Ahmad ambaye yuko upande wa pili pale, ambaye yeye alikuwa ni mwalimu katika shule ya Serani kwa muda wa miaka 15, ambaye yeye pia ni kiungo kikubwa katika baraza hii.
Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukaa mahali kama hapa ambapo ni patulivu na ni mahali ambapo wazee na vijana wakutana wakabadilishana mawazo, na kwa hilo ni jambo ambalo tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutatakana tumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wowote kwa hizi neema ambazo ametupatia. Maanake mahali kama hapa ni mahali ambao unakaa unapata upepo, upepo haulipii. Kwa hivyo lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Je, kazi hii umeanza kuanzia mwaka gani?
Tangu 1971.
Na kwa oda ya kahawa za harusi ni mzee wetu Muhammad Rashid hapa, na namba yake ya simu ndio hii inayopita chini hapo. Fadhal, oda zote za harusi tunawakaribisha, na wageni wote Mombasa tunawakaribisha maskani yetu.
Na pia napenda niwakumbushe ya kwamba wanahudhuria baraza kama hii ni watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wale ambao ni wanachama, wazee wetu na vijana wetu ambao pengine tutawasikia sauti zao wakitupa maoni kuhusu baraza hii, lakini pia tuko na wageni mbalimbali. Kila siku tupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kuja kuhudhuria kwenye baraza kama hii, kujibarizi na pia kuja kutamata. Mara nyingi watu kuona kwenye maskani ya Mnazi Mmoja, sijui ni kitu gani ambacho kwamba kimekuvutia yani kukaa kwenye baraza kama hii.
Alhamdulillah, kusema kweli ndo mahali upata kujipumbaza na napata kuketi na wazee na maustadhi mbalimbali ili nipate kupata faida. Kama kijana huwa na masuala mengi na mambo mengi utaka kujua, masala ya kuketi na jamii, masala ya kidini. Basi alhamdulillah, uketi hapa huwa na Ustadh Ahmad, tuna chairman wetu kwa sasa hivi hayuko, tuna mzee wetu Kadeshi, tuna Ustadh Muhammad. Basi upata manufaa ya mambo mingi sana kwa masala ya dini. Na vile vile pia alhamdulillah huwa twataniana na tunapokosea tukarekebishwa. Mengine Hassan hupenda nyudhi chai akanikosesha.
Aya.
Hilo tu. Shukran.
Baraza hili mwanzo ni mahali ambapo ni kuweza pata breeze nzuri. Ni mahali ambapo pako open, twapatana kukaa na wazee pia, na kila siku tuambiwa palipokuwa na wazee hapaharibiki jambo kabisa.
Naam. Naam. Kabisa kabisa.
Sasa watangamana nalo hapa, twapata chai pamoja, twajenga undugu uzuri. Mwisho wake kila mtu anaondoka na amani na furaha.
Amani na faida mbalimbali.
Amin.
Vijana wenzetu ambao kwamba wako mbali na wazee, wako mbali na jamii, ambao kwamba hawaonekani mitaani, Bimaana ni wako mbali, wako kwenye uhalifu. Waambia vipi vijana?
Okay, wajaribu kukaa, watafute wakati waweze kukaa na watu wazima, wapate mabaraza kama haya. Na alhamdulillah baraza hili wakati wa swala una watu wanakumbushana, waondoka pamoja na kwenda msikitini.
Kama mimi hasa napenda kukaa na vijana kwa sababu ile tabia ile ya zamani mimi bado ningali nayo.
Tayeb.
Umoja ule napenda ile saa yote tuwe tufurahishana, wale watoto na kibidzi, yani sitaki wawe mbali na watu wengine, na sipendi watembee na wenzao ambao si wazuri. Napenda yani wapate malezi kama tulopata sisi. Na mimi ninashukuru sana kwa hili baraza la kahawa hapa, nilifurahisha sana, maana hili linikumbusha katika ule mababu zetu, mababa zetu. Basi na sisi tujivunie katika ile hali ya kisasa, tukiwa na baraza kama hili la chai nini, tutakana sana tuwe tukaa hapa tujiliwaza hali ya hewa kama hii, tukikaa tukipeana mawili matatu, maana hapa hakuna matukano, hakuna kuteta, ni kucheka.
Tayeb.
Unaona, ni kucheka hapa, ni kufurahi. Ukiondoka swala wenda zako msikitini, waingia nyumbani shwari.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko pamoja na ndugu zetu hapa akina Lutfi na mzee wetu Muhammad ambao kwa muda mrefu tuko naye, pia goalkeeper wetu Ida. Hata kama tulitolewa kwenye ligi lakini tuko pamoja, tutafurahika.
Alhamdulillah.
Mungu atupe furaha duniani inshallah na kesho akhera inshallah.
Amin, amin.
Awaongoze vijana wetu na wazee wetu, Mwenyezi Mungu awape umri, wazidi kutongoza katika ya kheri inshallah.
Amin. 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 Amin, amin.
Shukran.